Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Naam, basi hii aya maulama wanasema hii aya ni harufu zote 63, na umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki alikuwa na umri wa miaka 63. Tazama Qurani hii ni miujiza, ni statistic kubwa sana hii, sio kitabu tu kimeandikwa hivi hivi, wamekaa watu maprofesa ama genius ama scientist. Kitabu hichi kinatoka katika Lauhul Mahfudh, kila kitu kipo perfect, sio kimeandikwa hivi hivi kinataka kusainishwa 1400 years. Kitabu kipo katika pure form, hakigusiki. Kila ukikichunguza kinakutoa nje kabisa, kipo katika haki, na hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katukuzwa sharafu kubwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipenzi chake, ni nuru ya moyo wake. Kuitaja aya hii ni kuwa yeye mwenyewe na malaika Rahmani na hayu alladhina amanu, na sote tulibakia tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanakuja masahaba, mmoja katika sahaba Zaid bin Harith alikuwa kakaa na masahaba wenzake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, nataka kusomea mashairi. Akayasoma, akamwambia ya Rasulullah, umeomba uzuri ambao uzuri huo jicho langu halijawahi kuona. Umeumbwa uzuri ambao uzuri huo jicho langu halijawahi kuona. Umeumbwa namna ulivyoumbwa ni kama umekaa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwambia yafanye macho yangu hivi, yafanye nyuso zangu hizi, ufanye mdomo wangu hivi, ufanye pua yangu hivi, ifanye sura yangu hivi, zifanye nywele zangu hivi, sallallahu alaihi wasallam. Na Rasulullah sallam anacheka na furahi na masahaba zake. Hivi ndio alivyokuwa Mtume Muhammad sallam, alikuwa akisifiwa mbele yake mwenyewe na akifurahi na masahaba zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba, nyinyi sikustajabuni sana, na wastajabu watakuja baadaye wakakuta karatasi nyeupe na wino mweusi iliyoandikwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakaamini na hicho ni kitabu, ni Qurani. Watu hao na wastajabu sana, na watu hao na shauku kubwa sana ya kuwaona na wasubiri kwa hamu watu hao, na sisi tumekuta sunna na Qurani. Nakuja katika hadithi once Sayyidina Jibril alayhi salam aliteremka katika mwezi usiku tarehe 15, mwezi unang'ara sana, akamwambia ya Rasulullah, sura yako ina nuru kuliko nuru ya mwezi, sura yako inapendeza kuliko unavyopendeza mwezi, sallallahu alaihi wasallam. Nakuja katika hadithi Saida Aisha anasema laiti kama Zulekha na hao wanawake waliomuona Nabii Yusuf alayhi salam wakajikata mikono, basi kama ukimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siwe kiliwahi kukata mikono, bali wakilipata heart attack na wakafa, sallallahu alaihi wasallam. Inakuja katika hadithi nyingine, mwenye kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsalishia matatizo yake 30 duniani na 70 anamwekea akhera. Just imagine, mara 100 kwa siku, 30 anasalisha duniani na 70 anakuachia siku ya akhera. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja katika hadithi anasema, watu kwa karibu na mimi zaidi siku ya kiyama, nitawatakia shufaa sana watu walionisalia kwa wingi sana swala zangu, watu hao nitaombea shufaa. Tusiache chance hii dhahabia, tusiache kabisa, tumsalie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kwani hiyo ni barafu ya moyo ya dunia wala akhira. Ukitaka kuwa na raha katika dunia hii, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matatizo utakutoka, hofu itakutoka, wasiwasi utakutoka, kila kitu kitaondoka. Kwani nani unamsalia? Unamsalia nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala ya moyo wake. Hiyo ndo nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tusiache, na hii itatusaidia fi dunia akhira. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.